Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena hii hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha salama kabisa siku ya Alhamisi hapa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika nafasi nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati nianze kukuletea tu vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mpenzi mtazamaji, Alhamisi hii hapa nzuri ya tarehe 5. Nikianza na gazeti la Mwananchi hapo nakwambia msajili apewa rungu la kufuta vyama vya siasa. Kamati ya bunge yasema adhabu hiyo itumike kwa vyama ambavyo vinakiuka kanuni na utaratibu na uendeshaji. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuingia katika gazeti lako ile hapo la Mwananchi na ukasoma hiyo habari vizuri kabisa ya msajili kupewa rungu kufuta vyama vya siasa. Hapa nakwambia EWURA wataja chanzo cha kupanda bei ya mafuta. Pia nakwambia wachumi wataja mbinu 10 kukabili ushindani wa soko. Alafu hapa nakwambia Mbowe asema hawatasoma bajeti, hawatasusia kikao. Unaona? Pia nakwambia Aga Khan kuwekeza shilingi bilioni 44 kiwanda cha dawa. Pia nakwambia hapa ripoti kamili. Pia nakwambia tamu chungu za kuendesha kiwanda cha dawa Tanzania, watakaonunua luku kwa simu kulipia Vodacom kurejesha huduma. Umeona mpenzi mtazamaji, pia hii hapo ni habari nzuri. Kama utakumbuka magazeti ya jana walisema Vodacom wamesitisha swala la kulipia luku kutumia mtandao wao wa Vodacom, lakini sasa hivi wamerejesha huduma hii hapo ya kununua umeme kwa kutumia M-Pesa. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mwananchi hili hapo. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma na kuambia Zambia yaitibulia Twiga Stars Africon. Pia nakwambia siku 16 Yanga kupoteza shilingi bilioni 1.3. Mtanzania atupa karata kwenye shirikisho la madola. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma. Ni kamata hii hapa Sauti ya Watu wanaita Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia mwanafunzi aliyetekwa ahojiwa uraia wake. Ukurasa wa 5 unakutana na hii hapo habari. Pia nakwambia Mbowe atoa msimamo mkali. Hapa nakwambia aeleza sababu za kutokuwa na hotuba ya kambi rasmi ya upinzani kwenye bajeti la bunge linaloendelea jijini Dodoma. Pia nakwambia Chadema yataja makada 25 walionaswa na polisi. John Heche ang'ang'aniwa polisi. Habari hapo inakuta katika ukurasa wa 4. Pia nakwambia Maalim Seif Lipumba walikuwa na mkosi. Pia nakwambia viongozi Afrika walimlia Winnie Mandela. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma. Juu hapa nakwambia mvua ya kata mawasiliano Moshi pamoja na Arusha. Serikali yataja vigezo 6 Tanzania kuwa ya viwanda. Pia nakwambia Twiga Stars kibarua kigumu sana. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma nakwambia Simba Sport yanogewa Iringa. Pia nakwambia yaliyopita si ndwele, waleteni hao mahabeshi. Alafu nakwambia Twiga Stars kibarua kigumu Zambia. Alafu juu hapa nakwambia uamuzi wa awali kesi ya Wema Aprili 23. Ukurasa wa 21 pia habari hapo unaweza kuikuta katika ukurasa zake za ukurasa wa 21 mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Kama utakumbuka mwenzake Masogange alishahukumiwa siku ya juzi hapa mpenzi mtazamaji kwenda jela au kulipa faini ya milioni 1.5, lakini Masogange alilipa faini yake hii hapo na yuko huru sasa.
Wema kesi yake yeye ni tarehe 23 Aprili. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hilo hapo la Tanzania Daima. Nikamate sasa Uhuru. Uhuru wenyewe anakuambia vyama vinavyovunja sheria sasa kufutwa. Bunge la taka msajili asivionee haya vinavyotumia ruzuku vibaya kukiona. Ukurasa wa 6 pia unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia mkurugenzi taasisi ya uhasibu kizimbani. Ukurasa wa 6 inapatikana hiyo habari. Pia nakwambia polisi tunazo mbinu za kudhibiti maandamano. Ukurasa wa pili pia habari yako unaikuta. Pia nakwambia JWTZ kuimarishwa kukabili ugaidi. Ukurasa wa 6 pia habari yake hapo unaikuta. Afu kija kwa juu hapo anakuambia wanachama wa CCM msiwe wanyonge. Mpogolo huyo. Ukurasa wa 3 hapo anakuambia viongozi Afrika Mashariki wamlilia Winnie Mandela. Pia nakwambia Chirwa atimkia tena. Ukurasa wa 27. Alafu hapa nakwambia sitacheka na matapeli happy. Ukurasa wa 10 katika gazeti lako hili hapa la Uhuru, mpenzi mtazamaji. Nikiligeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia Twiga Stars Lavunda Simba macho mbele, Chirwa atimka Yondani shakani. Hilo ni gazeti la Uhuru ukurasa wa 31. Unaweza kukutana hii hapa habari ya Chirwa, wanakuambia atimka tena, Yondani yeye bado yuko mashakani. Ni gazeti la Uhuru ile hapo mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate Nipashe wenyewe moja kwa moja hapa mbele wanakuambia serikali yaahidi kushusha kodi. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo hapa habari. Alafu kwambia marekebisho ya vyama vya siasa ya kuandaliwa mswada. Ukurasa wa pili pia inapatikana hiyo hapa habari. Alafu pichani hapa inaonekana waziri mkuu hapa Kassim Majaliwa akiteta kidogo hapa na baadhi na viongozi wake hapo jana ile jijini Dodoma, mpenzi mtazamaji, alipotoa hotuba yake ile hapo hotuba ile pale ya bajeti ya serikali. Mpenzi mtazamaji, pia wanakuambia hapa kwamba imeahidi kushusha kodi serikali. Pia nakwambia hotuba upinzani yazuiwa bungeni. Ukurasa wa pili unakuta hapo habari. Pia nakwambia orodha ya mafanikio Magufuli yaanikwa. Ukurasa wa 3 habari hapo unaipata. Afu michezoni hapo nakwambia Chirwa aiacha Yanga kazi kafu. Aiachia Yanga kazi kafu. Ukurasa wa 32 pia habari hapo unaweza kuikuta. Ukiligoza kwa nyuma Nipashe michezoni wanakuambia Chirwa aiachia Yanga kazi kafu, arudi kwao Zambia, Yondani naye kuwakosa wa Ethiopia. Mpenzi mtazamaji, ni habari ya Chirwa katika magazeti hayo ya michezo ndio imetawala mpenzi mtazamaji, baada ya Chirwa kutimka tena. Nikamate huyu hapa Mwanaspoti, anakuambia Mwanaspoti anakuambia huyu Boko Chirwa Okwi wanasubiri. Pia anakuambia bosi wa Azam kangolewa mapema. Ishu ya Wambura TFF bado moto. Liverpool yaizimia City kiulaini, yaizima City kiulaini sana. Pia anakuambia Yondani azua utata Yanga. Gazeti la Mwanaspoti hilo ukiligoza kwa nyuma nakwambia hatari. Ronaldo anaendelea na kuvunja rekodi huko Ulaya. Kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji, Ronaldo akipiga tikitaka moja nyuma pale, alafu anakuambia hapa hatari, anaendelea kuvunja rekodi huko Ulaya mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti sasa ili hapa lani la Udaku. Sio gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Amani. Wanakuambia siku chache baada ya Mtanzania kumua mkewe London, mume da ampasua mkewe kichwa kwa shoka, chumba cha tapakaa damu, polisi wazungumzia tukio hilo. Hilo gazeti la Amani mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia kesi ya madawa, hukumu ya Masogange yapingwa Zengwe. Pia nakwambia katika ukurasa wa nyuma kuligeuza la gazeti hili hapo, wanakuambia mastaa wapinga Wema kupewa tuzo, Uwoya adaiwa kurusha vijembe. Pia nakwambia kwa juu hapo nakwambia Kichoka ayafungukia maandamano. Hilo ni gazeti la Amani mpenzi mtazamaji, ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya hapa ya Alhamis ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi tunapatikana katika kurasa mbalimbali, ukianzia na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Tufuatilie huko uweze kupata pia updates mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea hapo katika channel zetu hizi hapo za Mkatavi TV. Pia hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Unaweza ukalibonyeza ile hapo neno pia wako kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi utaona limekuja limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako ya hapo mpenzi mtazamaji, ambayo sisi tunakuwa tunakuletea magazeti kila siku hapa alfajiri. Nikutakia asubuhi njema mpenzi mtazamaji na Alhamisi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.